Leo ilikuwa ni majira ya saa 1:30 za asubuhi katika wilaya ya Nyamagana katika kituo cha kupigia kura cha Lwanima kituo B, mtaa unaitwa mtaa wa Maliza, ambapo kituo hicho cha kupigia kura kipo katika shule ya sekondari ya Lwanima, ambapo pamoja na kituo hicho pia kulikuwa na vituo vingine vya kupigia kura. Sasa muda huo nilioutaja katika kituo hicho cha kupigia kura walikuwepo mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kulikuwa na mawakala wa Chama cha Mapinduzi ambao vyama hivyo viwili ni vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wao. Sasa muda huo nilioutaja, wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anaitwa Edward Otieno Odingi ambaye alikuwa kwenye kituo hicho wakati huo. Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya Chadema kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa Chadema niliyemtaja. Askari wa jeshi la akiba aliyekuwa katika kituo hicho alishangaa kuona wakala anafanya kitendo hicho, ndipo alianza kumfukuza na hatimaye kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, kwa askari wetu waliokuwa doria maeneo jirani na kituo hicho. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura, kwa sababu muda huo ulikuwa ni majira ya saa 1:30 hivi. Kwa hiyo lile zoezi la kupiga kura katika hicho kituo lilikuwa halijaanza. Kama ambavyo mnafahamu, zoezi hilo limeanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Lakini pamoja na kumkamata huyo mgombea pamoja na wakala, jeshi la polisi tumeweza kumkamata pia mtu mwingine ambaye anaitwa Ali Hussein. Huyu naye ni wakala aliyekuwa kituo cha Lwanima A. Kituo hicho cha Lwanima A kilikuwa ni kiko jirani na kituo kile ambacho tukio hilo lilitendeka. Kwa hiyo naye tunamshikilia. Tumeshikilia watu watatu. Huyo watatu ndio niliyemsema anaitwa Ali Hussein. Wameshikiliwa na wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo. Katika tukio hilo tumekamata hizo karatasi za kupigia kura 181 zimehifadhiwa na zinafanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa hawa pia tumewashikilia na uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo. Leo majira ya saa 2:45 hivi za asubuhi, jeshi la polisi tulimkamata mwanamume aitwaye Amos Boniface Ntobi. Huyu katibu wa chama cha Chadema ngazi ya wilaya, Ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Mabatini. Alikamatwa kwa kitendo cha kufanya fujo katika kituo cha kupigia kura. Kituo hicho ni kituo ambacho kinaitwa Kabengwe, kiko mtaa wa Mabatini katika wilaya ya Nyamagana. Alikuwa akifanya fujo akidai kwamba kituo hicho hakipo kwenye orodha ya vituo vya kupigia kura katika huo mtaa. Hivyo alikuwa akiwazuia watu wasiende au wasifike katika kile kituo kwa ajili ya kupiga kura. Sasa jeshi la polisi tuliona vitendo hivyo ni kati ya vile ambavyo vinakatazwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo naye tumemkamata, anaendelea kuhojiwa kwa kitendo hicho.